Mimi nilikaa miaka 17 kama nimepotesha mtoto pamoja na baba yake.
Ukapoteza mtoto na baba yake.
Na baba yake. Eh. Sasa nilikuja hapa nilikuwa nyumbani nikapata rafiki yangu alikuwa anakuja hapa akaniombea, mama kuja tuendeke huku wakuombea. Vile nilikuja Eh.
So uliletwa na mtu hapa?
Sasa Eh, Rosi.
Nani huyu ndiye alikuleta huyu? Rosi.
Eh.
Haya, karibu mami, tuendelee ushuhuda.
Sasa vile alinileta waliniombea wiki ya mwezi wa saba.
Mtoto alipotea na baba yake alipotea.
Eh.
17 years.
Eh.
Hawajui mahali walienda.
Eh.
Alafu
Sasa vile nilikuja hapa mwezi wa saba ikienda kuisha, mwezi wa nane tarehe 12 mtoto yangu nikaletewa na mchomba yake amepatikana na ni mzima.
Ukaletewa ako mzima na amepatikana.
Eh, na hapa hapa.
Ninaomba leo uletewe vitu zako na zipatikane zikiwa mzima mzima. Urejeshe vitu zako. Yuko hapa?
Iko hapa.
Hiyo mtoto iko hapa?
Ndio huyo hapa.
Iko wapi hiyo mtoto? Ah. Ulipotelea wapi? Nisalimie. Mpaka nywele yenyewe imekuwa nyeupe. Sijui kama inaonekana kwa kamera. Nywele yenyewe ni nyeupe. Naomba Yesu akurejeshee vitu zako hata kama imechukua muda. Utendewe leo hata kama imechukua muda gani. Utendewe leo. Ambia jirani urejeshewe. Urejeshewe. Patia sadaka zile makofi. Nani mwingine ako na ushuhuda? Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Fatuma Okuo. Nilikuja hapa mwezi wa saba. Nilikuwa na mtoto mahututi, alikuwa Eldoret, katoka huko akakuja Bungoma. Kuna mama mwenye alinielekeza hapa. Kakuja hapa wakaniombea.
So hapa ulielekezwa pia wewe?
Eh, huyo mama hakuja leo, alibaki nyumbani.
Eh.
Niambia tu enda kwa maombi hapo wekewe.
Eh.
Kakuja na boda nikashuka hapo nikauliza nikaniambia hapa.
So ukakuja na mtoto wako kwa ali mahututi.
Baada ya huko.
Eh.
Sasa vile nilitoka hapa, vile uliniombea, nilikuwa nimeshindwa kukaa, sikukuwa nafikiria nikitapata kama ako mzima.
Eh.
Kwa sababu walikata kila mahali, vidole imetoka, nikata kichwa.
Vidole.
Sasa Land Cruiser nilimchukua ikipeleka mochari. Bahati mbaya ikaenda tu ikamwaka hapo, nilitafuta mtoto mpaka saa 11 ndio nikampata, wakaanza kumshona, wakampeleka kwa kitanda. Sasa nilikuja hapo ukaniombea na nimeshukuru Mungu kwa sababu amepona na bili imenikosea. Sina kitu ya kuhusia, wananiletea 80,000. Nimesema wacha nirudi kwanza tena niweke kwa maombi nipate pili atoke.
Unaona vile nilikuombea mtoto akapona akatoka hali mahututi. Hivyo ndivyo pili imeisha leo. Imeisha leo. Sema ishe. Ishe.
Sana.
Patia Yesu sadaka zile makofi.
Na mjukuu pia amekataa kusoma, ako grade 5.
Eh.
Kuna kijana alizaa mtoto akanitupia kama bado hajakaa. Sasa nimeng'ang'ana naye mpaka grade 5, sasa hii amekataa kusoma. Hii tamu hakuendako shule. Nikimuita anakataa. Hata saa hii nilimwamsha asubuhi tuende huko akakimbia. Sasa naomba uniwekee mtoto.
Sawa, atamuombea atakuwa sawa. Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa yale maombi ambayo naomba katika hili kanisa. Haleluya.
Amina.
Mungu amefanya makubwa. Mimi ilikuwa tarehe 15 ambao nilikuwa niende kotini tarehe 16, nilikuwa hapa, pastor akatuombea, lakini nilikuwa tangu wakati huo nilikuwa nimetangulia kuota ndoto, na hiyo ndoto ilikuwa inaonyesha, niliona kama hili kanisa lilikuwa koti na Pastor Caleb yeye ndiye alikuwa kwa hilo kanisa kama judge mwenye alikuwa anaamua cases. Sasa ilikuwa ya kwamba ukienda kwa madhabahu, alafu kama uko na kitu ya kuvunja madhabahu, alafu anakata kesi yako inaisha, na kama wewe huwezi fika hapo, unarudi unakaa unangoja kupangwa. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amina.
Sasa mimi siku hiyo kweli vile niliona hiyo ndoto na nikakuja hapa, niliweza kukanyaga madhabahu. Bwana asifiwe. Vile nilienda kotini, kesi ilikuwa imekaa miaka 2 bila kusikizwa, na hiyo kesi ikatupwa. Si Mungu
So Ukija hapo ulikuwa na kesi na ulikuwa umeota ndoto na kesi imeisha.
Nilikuwa na kesi. Nilikuwa nimeona ndoto. Kesi iliisha.
Ah. Naomba hata wewe kesi yako ishe leo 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 leo. Kesi yako ishe leo.
Kwa hivyo pastor, mbali na hiyo, kulingana na hiyo maombi, vile mimi nakujanga hapa nimeona Mungu ameanza kufanya mambo makubwa makubwa. Kwa sababu nilikuja hapa hata ukaniambia kwamba mimi ni mgonjwa, na kweli nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa na magonjwa ya sukari na hata nilikuwa nimekonda sana. Lakini kulingana na hiyo maombi hapa imenisimamisha vizuri. Nilikuwa naendaga kila wiki, kila mwezi mpaka nikasema niende nilazwe kitandani. Hapa mission kama sio hapa mission nilikuwa naenda Jamia. Lakini tangu nikuja hapa na nikaanza kuombewa, ingawaje nilipunguza dawa sukari ile nilikuwa na meza, lakini mimi nimerudi tu kula chakula kawaida vile nakulanga, sioni magonjwa ikinitatiza vile ilikuwa inatatiza tena.
Ndio maana uko na kitambi, ndio maana kitambi kimetoka.
Kwa hivyo nimeona hata kitabu imetoka, hata watu wameanza kushangaa. Kwa hivyo sasa mimi nimeona kama Mungu anarudishia uzima yangu. Wale walikuwa wanafikiria ati mimi nimeanza kufilisika wakinicheka, wameanza kuona tena nikianza kupanda. Kwa hivyo nasema ni asante sana kwa maombi ya mahali hapa.
Naomba ubarikiwe, ubarikiwe. Unaona kila mahali, unaona kwa pesa, kwa biashara, kwa utajiri, unaona vitu kubwa kwako. Patia sadaka sina makofi.
Mimi nashukuru hii madhabahu, tangu niingia hapa imenitendea mambo mengi. Sasa niko na ushuhuda ya mkesha. Mimi vile nilitoka hapa mkesha ya jana, mkesha ya jana hii.
Mkesha ya jana ama wengi wamekuja na ushuhuda kuhusu hiyo mkesha. Wengi wamenitumia message.
Hiyo mkesha basa, mimi nimeuza mboga miaka 30 na ya watu tu nikichukuanga tu nikiuza.
Mboga. Ehe.
Na kwangu mahindi ya kununua kwa tinga ni korokoro 2 ama mfuko ndogo.
Eh.
Lakini jana mtoto wangu amenipigia tu simu, mama, tafuta shamba upande mboga, uuze tu mboga yako. Tena enda utafute mtu mwenye ako na mahindi akupee gunia 2. Basi nimeshukuru mkesha ya jana, nimeshukuru sana.
Milango ifunguke, ifunguke. Milango ifunguke. Ifunguke. Ambia jirani ukitoka hapa mlango wa kwako huo umefunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Sylvia, nikiwa hapa nashukuru haya madhabahu sana sana tena zaidi.
Amen.
Mimi nilipokuwa kwa hii mkesha imepita hii, nilikuwa nimeshavunjika, huwa nimeshavunjika roho about biashara. Huwa nauza vitu.